Huyu roboti wako alikuwa anaanza kunitoa kwenye mudi. Mimi nimekuja zangu hapa na upwipi umenishika hadi kwenye masikio, halafu kanataka kuniletea za kuleta.
Viki, nisamee sana mpenzi wangu, nisamee mimi kwa kuwa mimi mwenyewe sijapenda kile ambacho alikuwa anakizungumza pale. Roboti mshenzi sana yule, anataka kuniingilia hadi kwenye mambo yangu mimi private. Lakini nitafanyaje? Ndio hivyo, ndio roboti ambaye nimemnunua. Teknolojia imebadilika sana sasa hivi, wanatengeneza maroboti ambayo yanafuatilia hadi mambo yasiyowahusu.
Basi potezea bebi, mi nishasamehe.
Sawa kipenzi changu, Saula, basi tucheze. I say, we nani?
Mimi Suzana, we bosi Devi unataka uichape eh?
Suzana, hebu naomba utuache.
Rebecca,
Sisi tunaandaa portfolio ya kazi hapa, nilishakwambia.
hiyo portfolio mnaandalia chumbani?
Sasa Suzana, mimi nani yako?
Bosi wangu Devi,
Sasa naomba ufanye kazi ambayo imenifanya mimi nikuchukue kwenye kampuni ya Robot Riders Company na kukuleta hapa nyumbani kwangu.
unataka kuichapa?
Suzana, acha upuuzi huo.
Unataka uimankule?
Suzana, usinitake.
Unataka uichape weye?
Ah, kunyangisi wewe.
Kwani Devi, unajua mi najiuliza maswali hapa lakini sipati majibu. Ni kitu gani ambacho kilikuwasha, kilikukwangua kwenye kipembe mnato, ukaamua kutumia pesa zako nyingi milioni 250 kwenda kununua hiki kibili tupele na kukileta hapa nyumbani?
Hapana Viki, hakuna mwasho wowote ambao umenifanya mimi nikamchukue huyu roboti. Zaidi tu nilikuwa naepuka maneno ya mke wangu na matatizo ambayo yalikuwa yanatokea hapa ndani, maana kila mfanyakazi wa kike ambaye nilikuwa najaribu kumleta hapa nyumbani ili amsaidie kazi mke wangu mwenyewe alikuwa anahisi kwamba natoka naye na mchiti natoka naye kimapenzi. Sasa nikaona haya matatizo yote ya nini? Ngoja nimlete roboti, na roboti naye ndio hivyo tena unavyoona, hata nafasi hanipi. Yaani anakaba hadi penati.
Unataka uimankule, unataka uimankule, unataka uichape?
Acha ujinga we roboti. Ndio naichapa sasa, unatakaje?
Ichape baba.
Shenzi time we. Baby Victoria, najua leo nitakuwa nimekuzingua sana. I'm very sorry kwa kuwa sikupanga haya yote yatokee. Njoo basi kitandani tupumzike bebi wangu.
Hapana, roboti wako kashanikata. Ameshanikata hivyo tena, sina hata upwipwi. Nilikuja na upwipwi mie umenijia hadi kwenye masikio, lakini kwa sababu roboti wako anaongea kama kafyatika memory card kwenye kishundu, mi hapa mbora niondoke, sitaki Devi, niache tu niondoke.
Sasa unaondoka vipi sijaichapa Viki?
Sasa utaichapaje kwenye mazingira kama haya Devi? Mazingira hayashawishi kabisa. Roboti anatutia nongwa.
Viki, Victoria, mimi nishamfokea roboti kaondoka. Na wewe unataka kuondoka tena? Tuutumie vizuri huu muda Viki. Ndio muda wetu wa kuenjoy sasa.
Mimi sio kwamba nataka kuondoka Devi. Si unajua mimi mwenyewe nimekuja na kichupa. Nimekuja na kichupa zaidi yako, lakini roboti alikuwa ananikata. Si unajua zile kelele, sijui nini nini, yale makelele yananitoa kwenye reli.
I'm very sorry baby Victoria. I think right now is our good time to enjoy. Yule roboti hawezi kurudi tena kwa jinsi nilivyomfokea. Ah, hawezi kurudi tena kuja kutusumbua. Welcome to my bed baby.
Angalau maneno yako mazuri yamenirudisha kwenye reli. I'm coming daddy.
Ah, kunyangisi. Suzana unatukata.
Jamani fumanizi.
Ilikuwa ni hafla ndogo afande, ambayo niliamua kumfanyia kijana wangu baada ya kufanya ugunduzi fulani hivi kwenye kampuni yangu ya Robot Riders Company. Sasa kwenye ile sherehe sintofahamu, upepo tu, nilisikia upepo unavuma, ghafla yule kijana akiwa pale mbele akatoweka ghafla tu. Sasa hatujui ni kitu gani ambacho kimetokea. Kijana ametoweka na hadi hivi sasa ninavyokuambia sijui yuko wapi. Sasa nikaona si vyema kuanza harakati za kumtafuta, nimeona ni vyema nije nitoe taarifa kwanza kituo cha polisi.
Na kusikiliza vizuri bwana Richard, lakini upoteaji wa huyo bwana mdogo mbona mie wantia ntakuntaku. Wantia ntakuntaku kupitiliza. Toka nianze kazi ya upolisi sijapata kupokea tukio la kimakumaku kama hilo. Hilo tukio kwangu mie ni jipya.
Afande, si kwako wewe tu, hata kwangu hili tukio ni jipya. Sijawahi kuona vitu vya ajabu kama hivi. Mtu anapotea ghafla tu, anatoweka mbele ya watu, mbele ya hadhira. Vijana wangu wa kazini ambao nimewaajiri kwenye kampuni walibaki wanatia kelele tu, woi, woi, woi. Wamechanganyikiwa kwa sababu ni jambo ambalo kimsingi unaweza ukasema ni kweli, muda mwingine unasema si kweli, lakini mtu amepotea hadi sasa hivi ninavyokuambia hatujui alipo.
Basi mie nalipokea kwa mikono miwili, japo maelezo tu ulonipa tukio eventi yanitoa haja ndogo, lakini hakuna namna nyingine. Mie ndo kazi yangu, nitafuatilia popote pale kijana apatikane.
Sawa afande, mimi nitashukuru sana. Nitashukuru sana kama utaianza hiyo operation ya kumtafuta bwana mdogo mapema, na nipo tayari kuichangia hiyo operation kiasi chochote cha pesa mnachotaka, kwa sababu yule kijana he is very important professional engineer kwenye kampuni yangu, ni mtu wa muhimu sana.
Sasa hapo kwenye marupurupu mimi ndo nilikuwa napasubiri. Hapo umetia neno, umemaliza. Sasa mimi nakwambiaje? Afe kipa, afe beki. Kijana apatikana. Shemtoi apatikana. Sasa Kitundu, unajua sisi tunafanya makosa makubwa kwa sababu mtoto wa watu kapotea, halafu tunashindwa hata kwenda kutoa taarifa nyumbani kwao. Ni bora tungeenda kumwambia mjomba wake kwamba kijana wako amepotea katika mazingira ambayo ni ya kichawichawi, hayaeleweki, kuliko kukaa kimya, baadaye yanakuja kugeuka ya mambo, kesi inakuwa ni yetu. Unasemaje? Kitundu, hivi na wewe uko na mimi kweli au tayari washakuchukua umebaki mwili tu? Nimekwambia hivi, ni bora twende tukatoe taarifa kwa mjomba wake na Shemtoi kwamba kijana wake amepotea. Sasa mimi nakwambia, unanambia tena nasemaje? Ina maana yale yote niliyokuwa nakwambia yalikuwa napitia masikioni yanatokea kwenye kishundu, si ndio?
Ndiyo, lakini usithubutu kupikia sambusa mafuta ya alizeti. Mafuta ya alizeti yanakwenda na chapati.
Ko mamenyue, huyu Kitundu ametuntuka. We Kitundu umetuntuka kiasi kwamba hujui ni kitu gani ninachokwambia. Hebu tuliza akili yako vizuri bwana wewe. Lile tukio najua bado linakufikirisha kichwani. Sasa usifanye na wewe uchanganikiwe kwa sababu bado tupo kazini. Yule ni kijana tu ambaye amekuja kazini kama sisi na tunapigania kijana mwenzetu arudi. Sasa na wewe ukichanganikiwa unajua ni nani atakayekuwa anasimama imara, na wewe ni mtoto wa kiume, jikaze.
Jikaze bibi we, kama una uchungu kazae.
Mame do, Laila we, tushampoteza mwingine. Haki ya nani tena huyu? Tupo naye kimwili tu, kiroho hatuko naye. Huyu sio Kitundu ambaye namjua mimi. Kitundu.
Rebeka shoga yangu.
Bikachala, na kuheshimu. Na kuheshimu sana kama nilivyo ambavyo sijawahi kukuvunjia heshima kwa ndugu zako. Na wewe nakuomba chonde chonde, usithubutu kuniharibia mwanangu. Usinivunjie heshima. Ameniita mwenyewe demu, si ananitaka? Sasa ndiyo kasema anakutaka kwa sababu we mwenyewe ulikuwa unamlegezea jicho na umalaya wako. Lakini mtoto wangu sio mtu wa mishangazi. We bibi kizee umezeeka. Mwanangu sio mtu wa mishangazi, upo? Ndo kashayainua mashetani yangu ya mahaba hivyo. Yaani mimi nimepishana na mtu aje aniambie Bikachala unalegeza jicho. Eti Bikachala wewe ni mbunyeto, Bikachala wewe ni demu. Yaani huyu mtoto mie simuachi. Sikanitaka, ananiita mi demu. Sasa mimi simuachi huyo wangu. Bikachala jiheshimu. Chonde chonde, kama ni mashetani yao yaambie yashuke. Hiki kilinge hatuna tabia kama hizo. Hata hivyo, mwanangu sio mtu wa mishangazi. Hapana, mimi ni mtu wa mishangazi. Napenda mishangazi. Bimlole, acha kuzichezesha hisia za mwanao. Mwenzako kapenda ua na boga lake. Umri ni namba tu, nimezeeka na utamu wangu. Eti we Shemtoi, si unanitaka?
Nakutaka 24 hours.
Umeremind futa. Sasa shida iko wapi? We Bimlole, ebu niache, mtoto kashajaa huyu. Nakushukuru sana kwa kuniletea dodo. Hili ni dodo kabisa jangwani. Jamani ye. Bimlole, mbona huitikii?
Nyo, niitikie kwa shepu gani?
We mtonyonyo huoni? Jamani ye. Mwenzenu nimeokota dodo jangwani. Mwanangu Shemtoi, nimekuleta hapa kilingeni kwa sababu ya kukuvisha uchawi pamoja na kukufanyia matambiko, na sio kuja kucheza na mishangazi. Achana naye, huyu ni bibi yako. Bibi kizee huyu kazeeka, atakupeleka wapi mwanangu? Achana naye na tamaa zake. Mwenzako huyu kaanza kucheza toka 82, anachezea mbungo. Leo hii anataka kuchezea na wewe mwanangu. Mama, mi hapa napenda mbungo za 82. Huyu ni bibi mwanangu. Hiyo hiyo, mi ndo najitaka hiyo. We Shemtoi wewe, we mtoto wewe. Kama mimi sijakupinchula, we endelea kulisalandia hilo libibi. Nimekwambia sijakuleta hapa kilingeni kwa sababu ya kuja kulisalandia hili libibi. Huyu ni bibi kizee kazeeka, achana naye. Nimekuleta uje uvishwe uchawi, uwe chawi kukubuhi, katili la makatili, na sio kuja kuanza kusalandia mabibi hapa. Achana naye. Mapenzi ni upofu Bimlole. Mwanao haoni wala hasikii, kashazama kwenye penzi la bibi kizee. Na mimi nakwambiaje? Mbungo kwa sababu imejaa yenyewe, siiachi, lazima niitie ulimi. Sasa we endelea kuniita bikizee. Unavyozidi kuniita bikizee ndo unamchanganya tu kisaikolojia. Mwanao kapenda bibi, we upo? Mahaba nyang'anyang'a hadi miapa Shemtoi inachanganikiwa. Shemtoi mwanangu, dhumuni la mimi kukuleta hapa kilingeni nimeshakwambia, unalijua dhahiri kabisa. Kwa hiyo naomba chonde chonde usiniharibie siku mwanangu.
We mwenyewe umeniharibia siku. Nilikuwa nafanyiwa sherehe na kampuni kubwa ile ya Robot Riders Company. Umekuja kuvuruga kati kati ya sherehe. Sasa kwa sababu umeamua tuharibiane siku, hapa ni bampa tu bampa. Mi mwenyewe leo nina hamu ya kukuharibia siku maja. Sasa mimi hapa sijafata kuvikwa uchawi, nimekuja kufata mishangazi. Namtaka huyu mshanga.